Bwana wetu na Baba yetu, tunakutukuza asubuhi ya leo. Asante sana kwa sababu ya wakati mwingine ambao imependeza mbele zako e Bwana kwamba tuendelee kuwepo tena. Acha jina lako lihimidiwe tena asubuhi ya leo. Acha sauti zetu e Bwana zikuinue tena, Mtakatifu Mungu wa milele. Asante sana kwa sababu wewe ni Baba wa milele, wewe ni mfalme wa amani, tena wewe ni mshauri wa ajabu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru sana Bwana kwa sababu ya neema yako ya pekee e Bwana, katika jina la Yesu. Father, I glorify your holy name. Ninakushukuru sana Bwana wangu na Baba yangu kwa sababu ya pendo lako la pekee. Katika jina la Yesu naomba uwe pamoja nasi tena wakati, saa, dakika na majira haya, ukaendelee kuzungumza nasi Bwana kwa utukufu wa jina lako takatifu Mungu, katika jina lenye uwezo, mamlaka na nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana, mwamba, Mwokozi na nguvu zetu. Amen. Praise Jesus, brothers and sisters. We thank you, God, for this time again. This time we give Him glory and honor just because He worth of it. Hallelujah. Basi katika asubuhi ya leo ninasikia kuzungumza one thing. Kuna jambo moja nasikia kulizungumza. Sikia, watu wengi wamekuwa na mentality, wamekuwa na mtazamo, mawazo na dhana ya kwamba kumtumikia Mungu ni kuteseka. Yaani wanafikiri kwamba serving God ni kuteseka, ni kulitumikia kusudi la Mungu ni kuumia, ni matatizo. That's why wakati mwingine unapomwambia mtu, wewe bwana, naona wewe ni mtumishi wa Mungu, hata yeye hataki kabisa hiyo biashara. Kwa sababu, na ngoja nikupe mfano. Dada mmoja alisema mimi sitaki kuolewa na mtumishi wa madhabahu kabisa, sitaki. Akakataa. Akaolewa na mtu ambaye alikuwa mfanyabiashara wa kawaida. Baada ya muda, ndoa imeenda miaka kadhaa, anashangaa mume wake anamwambia, bwana, nina feel like serving God kwenye madhabahu, nasikia kumtumikia Mungu madhabahuni, nasikia wito wa utumishi. Akamwambia, we unamuona mzee fulani, mzee wa kanisa, nilimwacha, alitaka kunioa, nilimkataa kwa sababu niliona ana dalili za madhabahuni, nikamkataa. Nikamkataa. Lakini na wewe nilikukubali kwa sababu ulikuwa mfanyabiashara, haukuwa na dalili zozote za nini za madhabahu. Yule jamaa akamwambia, nimegundua wewe ndio uliniponza, wewe ndio ulikuwa unatakiwa madhabahuni, alafu umejaribu kukimbia kimbia, umeniponza na mimi. Mimi ningekuwa mfanyabiashara tu wa kawaida kabisa, lakini sasa tazama kile ambacho kilikuwa kinakufuata tangu zamani kimekuja sasa, kimenikamata na mimi. So no way out, we have to serve the Lord. Lazima tumtumikie Bwana madhabahuni. Nataka ujue jambo moja, kwani nimetoa mfano au ushuhuda ni kwa sababu watu wengi sana wanadhani kwamba kumtumikia Mungu ni mateso, ni shida, ni hivi, ni umaskini, ni nini. Nataka nikwambie jambo moja. Sikia, usikie vizuri mtumishi wa Bwana. Yako mambo matatu ya muhimu sana kwenye eneo la utumishi. Mambo matatu ya muhimu sana ambayo pengine sijajua ni kwamba watu tuna ignore ama ni nini kinatokea, au ni hila za adui shetani, ama ni nini kinatokea, sijapata kuelewa vizuri. Lakini wacha niyazungumze haya mambo. Kwenye utumishi kuna mambo makubwa matatu very important ambayo haya yakienda kama yanavyopaswa kwenda kwenye huduma hakuna mateso. Yako mambo kama matatu, lakini kuna jambo moja au tahadhari moja ambayo niitoe. Wapendwa, ni hivi jamani, kozi ya kumtumikia Mungu, kozi ya utumishi wa Mungu haipatikani kwenye Bible colleges. Ngoja nirudie. Kozi ya kumtumikia Mungu, yaani ile kozi au mafunzo ya kumtumikia Mungu hayapatikani Bible colleges. Hapana, hayapatikani kwenye vyuo vya Biblia, wala hayawezi kutolewa kwenye vyuo vya nini, vya Biblia. Naomba ushike hii kitu vizuri. Kumtumikia Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kukufundisha kumtumikia yeye, kumtumikia Mungu. Mwanadamu atakufundisha kumtumikia mwanadamu mwingine. Hawezi kukufundisha kumtumikia Mungu kwa sababu hajui vile Mungu anataka kutumikiwa. Kila mtu kuna vile ameitwa, kuna kazi yake anapaswa kufanya exactly. So kozi ya utumishi haiwezi kutolewa na wanadamu. Kozi ya kumtumikia Mungu inatolewa na Mungu mwenyewe. Ngoja nirudie tena upate kuelewa. Nasema hivi, kozi ya kumtumikia Mungu haipatikani Bible College. Kozi ya Kumtumikia Mungu inatolewa na Mungu mwenyewe, haiwezi kutolewa na mwanadamu. So that's why huwezi kuipata kwenye vyuo vya Biblia, huwezi kuipata huko. Sasa watu wengi wanadhani kwamba kwenda vyuo vya Biblia ndio wamemaliza, wamepata kozi namna ya kumtumikia Mungu. Listen my brother, listen my brother. 75% ya kwenye ya Bible colleges wanatoa historia ya Biblia na kanisa na kwa ujumla, na protocol, yani protocol na psychology ndivyo vitu wanafundisha zaidi, lakini namna ya kumtumikia Mungu bro, aliyekuita ndiye atakufundisha vile anataka utumike. Naomba uelewe, nirudie kwa kusisitiza sana, kozi ya kumtumikia Mungu haipatikani Bible College. Kozi ya kumtumikia Mungu inatolewa na Mungu mwenyewe. Hakuna mwanadamu anaweza kukufundisha namna ya kumtumikia Mungu aliyekuita, kwa sababu ingekuwa ni yeye ndiye amekuita atakufundisha. Ndio maana wasomi wanaotoka kwenye vyuo mbalimbali vikuu duniani hawahitaji kukaa magotini, hawahitaji kukaa magotini kwa sababu tayari wako kamili, maana wanachoenda kukitumikia kimepatikana kule chuoni, imeisha. Lakini unashangaa wewe unaenda Bible College na bado unahitaji kufanyaje? Kukaa magotini. Nataka nikuambie na ushike vizuri ya kwamba kozi ya kumtumikia Mungu haitatolewa na wanadamu, itatolewa na Mungu mwenyewe, yeye aliyekuita. Asifiwe Mwokozi Yesu. So this is very important my brother, muhimu sana. Kwa sababu hiyo sasa ni muhimu sana ukajua Mungu anapokuita kabla uende, na kabla niseme hiyo, naomba niseme hii pia kwamba mwanadamu unapookolewa tu tayari Mungu kuna position amekuandalia, kuna mahali unapaswa kufanyia kazi, kuna position amekuandalia. Haitajanisha ni madhabahuni ama vinginevyo, lakini kwenye nyumba yake kuna position iko ya kwako, inakuhusu wewe, haitakaliwa na mtu mwingine, haitatumikiwa na mtu mwingine. Tuko sawa sawa? So it's very important kwako kuelewa na kwangu kujua vizuri ya kwamba unapoitwa tayari hiyo position iko. Kwa hiyo unapokuwa umekubali kile ambacho unakisikia mara kwa mara, kabla Mungu akuambie nenda, anakufanyia maandalizi. Na Mungu anapokupa zile minutes au anapokupa tangulizi au dodoso la kwamba unatakiwa unitumikie kwenye eneo moja, mbili, tatu, acha kwenda saa hiyo, pata kwanza mwongozo wa mambo haya matatu. Mungu anakufanyia kwanza maandalizi. Ukiona umeingia kwenye huduma na unateseka, unapata shida, hakuna mpenyo, kuna tatizo kubwa, inawezekana kati ya haya mambo matatu ambayo ni muhimu sana, inawezekana mojawapo limekosewa hapa. Yesu na atusaidie. Haya mambo matatu, jambo la kuzingatia ni hili. Mungu anapokuambia, kabla sijataja haya mambo matatu, jambo la kuzingatia ni hili. Mungu anapokuambia nataka unitumikie kwenye moja, mbili, tatu, anapokuambia hivyo ni muhimu ukashika. Sio kwamba amekuambia nenda, amekuambia be aware, chukua tahadhari, kwa sababu unatakiwa unitumikie kwenye moja, mbili, tatu. Kwa sababu hiyo hapa kwenye hiyo unapaswa ujue, okay, kumbe natakiwa nitumike kwenye ile eneo, natakiwa niishije sasa. Kitu cha kwanza, Mungu ataanza kukuonyesha namna ile lifestyle yako, ataanza kukupa unatakiwa uishi moja, mbili, tatu, uende uende uende, iwe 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 iwe. Yesu Mwokozi na atusaidie. Muhimu sana hii kuishika. Lakini baada ya kuwa nakupa kwamba unatakiwa uendeje, ufanyeje, ufanyeje, Mungu atakupa, anaanza kukuandaa kwenye yale mazingira. Unajikuta tu kuna kitu fulani kinakaa ndani yako, kuna kiu fulani ya kumtafuta Mungu kwa namna fulani. Kwa nini? Kwa sababu anakuandaa. Mungu anakuandaa na kuandaa na kuandaa, unafikia pale mahali ambako Mungu alitaka nini? Alitaka uwe. Na shangaa leo hii huwezi kuruhusiwa kwenda kumtumikia Mungu kwa namna fulani kwa sababu hujaenda chuo cha Biblia. Ninajiuliza, akina Petro, akina Paulo walienda chuo gani? Question yourself my brother. Akina Petro na Paulo na wengineo walienda chuo gani? Akina Yohana wa Ufunuo walienda chuo gani? Sijasema kwenda chuo cha Biblia ni baya, hapana, ni nzuri tena sana sana sana, it is very important, nenda. Lakini muhimu ukajua kozi ya kumtumikia Mungu haitolewi na wanadamu, inatolewa na Mungu aliyekuita.
Yesu asifiwe. So Mungu anakufanyia maandalizi. Sasa tatizo linatokea wapi? Ni kwamba wakati mtu unafanyiwa maandalizi, mtu umeambiwa tutatumika kwenye 1, 2, 3, tayari unashangaa mtu ameshachomoka kifua mbele, mimi ni mtumishi wa Mungu, I'm a prophet. Sawa, I'm a prophet. Kwa hiyo prophet gani sasa? Unaenda kule sasa, umeenda premature. So huduma ina mambo makubwa matatu ya msingi kumtumikia Mungu. Jambo la kwanza, very important. Jambo la kwanza ni huduma halisi ile uliyoitiwa, ile huduma halisi au karama halisi iliyo ndani yako. Karama halisi cha kwanza iwe ni yenyewe ndio unaitumikia. Jambo la pili, au ndio unayoikubali. Jambo la pili baada ya ile huduma halisi au karama halisi, jambo la pili ni wakati ulioitiwa. Umeitwa uanze kazi lini? Hii ni muhimu sana, timing very important, muhimu sana. Umeitwa ufanye kazi lini? And number 3, jambo la tatu, umeitwa ufanyie hiyo kazi yako eneo gani, wapi? Haya mambo matatu ni muhimu mno kuyafanyia kazi. Haya mambo matatu ni muhimu sana kuyazingatia. Moja likikosewa kati ya haya, ndio unakuta mtu anaingia kwenye huduma anapata shida, anateseka kwa sababu hii. Either ameenda after God's time au ameenda before God's time. Ameenda akiwa premature au ameenda akiwa amepitiliza muda. Kuna watu wanatoka wanaanza huduma wakiwa ni njiti. Unaanza wewe ni mtumishi njiti, maana wakati wako wa kwanza ilikuwa bado. Sasa kumbuka, mtoto anapozaliwa njiti anakaaga kwenye ule muda kwenye chumba maalum cha uangalizi kwa ule muda ambao amewahi. Kama ni miezi miwili atakaa hapo karibu miezi miwili yote, au itapungua kidogo, atakaa karibu yote hapo ili akomae afikie kile kiwango anachotakiwa. Unanielewa? Kwa sababu hiyo sasa anapoendelea pale mpaka ule muda. Wewe unapoingia kwenye huduma ukiwa premature, umeingia kabla ya wakati ule. Kama umewahi miaka miwili kabla, utahustle kwenye hiyo miaka miwili mpaka ule muda wako kamili wa Mungu kuingiza kazini ufike. Ukishafika ndio unashangaa breakthrough inatokea. Ndio wakati uliopaswa kuanza kazi. Atusaidie Mwokozi Yesu. Kama umeenda baada ya muda, umechelewa miaka miwili, utakuwa na muda mwingi sana wa mateso kufidia muda. Kwa mambo haya matatu yakizingatiwa yakawa sahihi, hakunaga mateso kwenye huduma, hakuna shida kwenye huduma, hakuna shida kwenye utumishi. Tatizo linatokea hapo kwamba mara nyingi huwa tunaenda tukiwa premature. Kuna kuwa na makosa huko, tunaenda tukiwa premature, na mara zingine tunaenda kwa uoga wetu, tumechelewa kwa uoga wetu, kwa hofu za kibinadamu. So ni muhimu sana ukishamhakikisha Mungu, hata kuangalia kuhusu wanadamu. Umemhakikisha Mungu, ignore wanadamu, songa na mbele. Sina maana kwamba uwadharau waliokuzaa kiroho, no, waheshimu kweli kweli, lakini umemhakikisha Mungu, fanya kile ambacho umemhakikisha Mungu. Achana na kuzuiwa na upinzani wa kibinadamu, nenda, haitajalisha. Hata kama unaona kwamba unaona kama vile kuna hasara, we nenda, utakutana na Bwana pale, maana anakusubiri kazini, hakusubiri kitandani kwako. Yesu na atusaidie sana. So haya mambo matatu yakizingatiwa, ni muhimu sana ukajua hakunaga kuteseka kwenye huduma. Kinachotokea ni kwamba unakuta moja kati ya haya, aidha mtu ameenda kabla ya wakati, au amekosea site, mahali alikoitiwa sio huko, ameenda kwingine, ama ameitwa awe mchungaji anajifanya nabii. Mwisho wa siku inabidi atumie nguvu zake mwenyewe. Ameitwa awe nabii anajifanya mchungaji, mwisho wa siku inabidi afanye nini? Inabidi atumie nguvu zake mwenyewe. Sikia, nataka nikwambie, mara nyingi sana, naomba uelewe, mara nyingi sana, yaani asilimia kubwa, mtu ambaye anatumika na huduma ya unabii peke yake hana kituo, hawezi kusimamia watu wengine, hawezi kusimamia kanisa. Narudia, mtu ambaye ameitwa kwa huduma ya unabii peke yake tu hawezi kusimamia kanisa, hawezi. Kwa nini? Ni kwa sababu kanisa linahitaji mtu awe na muda na watu pia. Nabii hapaswi kuwa na muda na watu, muda wake mwingi ni yeye Mungu. Sasa mchungaji ana muda wa kusuluhisha kesi. Nabii hapaswi kuwa na muda wa kusuluhisha kesi. Muda wote masikio yake yanapaswa kuwa kwa Mungu, maana yeye ni kinywa cha Bwana. Nabii maana yake msema badala ya Mungu. Sawa, nabii hapo hapo tena. Lakini mtu anaweza kuwa mchungaji mwenye kaunabii ndani, sio huduma ya unabii. Huduma ni uchungaji, ana karama ya nini? Ya kaunabii ndani. Kwa hiyo anaweza akasema kitu na kikatokea. Na naomba niseme hivi, kwenye eneo la unabii, wala mtu asijivunie unabii. Mtu asijivunie unabii, kwa sababu nabii mkuu ni Roho Mtakatifu. Nabii mkuu sio mwanadamu yeyote. Nabii mkuu, wala hakuna chuo cha manabii duniani. Chuo cha manabii kiko mbinguni na ni Roho Mtakatifu ndiye anayefundisha. Maana kwa nini nasema usijivunie huduma ya unabii? Ni kwa sababu unabii anaweza kutoa mtu yoyote, kwa sababu unabii unaletwa na Roho Mtakatifu. So wakati wowote ule Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza kupitia mtu yoyote, wakati wowote na mahali popote. Nenda kamuuliza Balaamu, wakati wote. Kwa hiyo huduma ya unabii wala sio huduma ya kuringia. Heri uringie zingine, lakini unabii wala usiringie. Mtu yoyote anaweza kuzungumza badala yako wakati wowote. Yesu atusaidie sana, kwa sababu nabii mkuu ni Roho Mtakatifu. Yesu na atusaidie sana. Kwa haya mambo makubwa matatu ni ya kuzingatia, brother. Zingatia sana hayo mambo. Sasa ni muhimu sana unaposikia kuna kawito kako ndani, tafuta Mungu akufanyie maandalizi, wewe tulia. Kuna mambo Mungu atakuwa anayaachilia kwenye maisha yako ili kukufanyia maandalizi, wewe tulia. Acha kukimbia kabla ya wakati, acha kukimbia. Na unaposikia kuna kitu kinachemka ndani, acha uoga. Subiria muda, muda ukishafika ukahakikisha ni muda, nenda, acha uoga. Acha uoga, maana utapishana na Mungu, na ukipishana na Mungu ni kwa hasara yako mwenyewe. Atusaidie Mwokozi Yesu. So this is very important for you to know, my brother. Hallelujah sana. Dadangu, ni muhimu sana ukajua hii. Yaani ni muhimu mno ukaiweka vizuri moyoni, ukaituliza moyoni, ili siku moja itakusaidia. Bwana Yesu na atusaidie sana. Bwana Yesu na atusaidie mno. Hallelujah. So naomba tuendelee pale mahala ambako tuliishia jana. Tuna dakika chache zimesalia pale. Naomba tuendelee pale mahala ambako tuliishia jana. Jana tuliona kwamba unapokuwa umebeba kusudi la Mungu, hauna haja au huwezi kujihurumia wala huwezi kujizuia. Yaani control yote ya maisha yako inabadilika, inakuwa sio ya kwako tena. Control ya maisha yako inabaki chini ya Roho Mtakatifu. Si tu chini ya Roho Mtakatifu, yani huwezi kujihurumia hata mahali kwenye hatari ambapo kuna hatari bado unaweza ukashindwa kuiepuka, kwa sababu lile kusudi linakupeleka, linakuendesha, linakusukuma. Si kwamba wewe ndio umetaka, lakini linakupeleka. Atusaidie Mwokozi Yesu. Sasa wakati Musa anaitwa, tumwangalie wakati Musa anaitwa, tusome tuzungumze kidogo habari za Musa. Wakati Musa anaitwa na Mungu kule jangwani, anatakiwa akatumike kwenye kuwaleta wana wa Israeli kutoka Misri wapande kwenye nchi ya ahadi. Wakati Musa anaitwa alikuwa mtu wa miaka kama 80 hivi. Alikuwa kama mtu wa miaka kama 80 hivi. Sasa anaitwa wakati ule, lakini kwa sababu ya hofu na nini na nini, anakuwa na uoga, anabishana na Mungu sana. Yesu na atusaidie sana. Baada ya pale, baada ya kukubaliana na Mungu, hakukuwa na muda mwingine tena wa kupoteza. Anafika nyumbani, anamwambia mkwe, nipe ruhusa niondoke. Alikotoka aliua. Ameshafikiria vingi, naenda kukamatwa, naenda kufanyiwa nini, na wanaweza wakaniua, lakini hana namna. Kusudi ndani linasema you have to go Moses. Inabidi aende, hana dawa. Akatoka na akafanyaje? Akaenda. So ni muhimu sana mpendwa ujue kusudi linakufanya uache kujihurumia. Yesu na atusaidie sana. Yaani ni muhimu sana hii kitu tukaishika, na Mungu atupe neema kuielewa vizuri katika jina la Yesu. Sasa ni muhimu sana wapendwa tukajua hivi. Sasa tutaenda kuangalia kitu kimoja ambacho tumekuwa tukiangalia. Jana tulisoma habari za Paulo pale kwenye sura ya 20 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini tukasoma pia sura ya 4 mstari wa 17 ambako tunaona pale kwamba Petro na Yohana wanawaambia sisi hatuwezi kunyamaza. Yaani there is no way we can be silent. No, hatuna namna yoyote ambayo tunaweza tukanyamaza.
Haleluya sana, haleluya sana, haleluya sana, haleluya sana. So ni muhimu sana ukaelewa, wanashindwa kujizuia kwa sababu lile kusudi liko ndani. Yaani ni muhimu sana tuelewe, watumishi wa Bwana. Three things that to take, hallelujah, in servanthood. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kitu shika sana. Naomba tuangalie mtu mmoja ambaye, jamani, naomba niseme hivi kabla tujasoma hii habari. Kulikimbia kusudi la Mungu ni kuyakimbia maisha yako mwenyewe. Yaani kujaribu kulikimbia kusudi la Mungu ni kuyakimbia maisha yako mwenyewe. Kwa sababu ni muhimu sana ukajua kwamba maisha yako yameunganishwa na kusudi. Yaani kama kuna kusudi liko ndani yako, maisha yako yameunganishwa na hilo kusudi. Narudia tena, kama kuna kusudi la Mungu liko ndani yako, hasa kwa habari ya utumishi, unapojaribu kulikimbia, unakimbia maisha yako mwenyewe. Running away from the purpose of God is running away of your own life. Yes, unajaribu kuyakimbia maisha yako mwenyewe, kwa sababu kama kuna kusudi la Mungu ndani yako, ujue limeunganishwa na maisha yako, na kila kitu kitakachoendelea na kutokea kwenye maisha yako kinabebwa na lile kusudi. Kwa sababu ni hivi, mkataba wa ajira ndio unakupa ujasiri. Mkataba wa ajira ndio unakupa ujasiri, ndio unatoa allowances zote, haki zote na nini zinatolewa na nini, na mkataba wako wa ajira ulisaini mkataba unaosemaje? Hiyo ni muhimu sana ukaishika. So Mungu anapokuwa ameweka kusudi ndani yako ni kama mkataba wa ajira. Ule mkataba ndio unabeba kila kitu. Utakaa kwa muda gani kwenye kazi ile, utatumia ofisi gani, na nini mnastahili kupata, na nini mnastahili kuprovide kwa kampuni au kwa shirika au kwa serikali hiyo au kwa ofisi hiyo. Na ni muhimu sana ukajua mkataba ule umebeba 95% ama zaidi ya ajira yako. Yesu na atusaidie sana. Sasa usiwahi kujaribu kulikimbia nini kusudi la Mungu, kwa sababu utakuwa unakimbia maisha yako mwenyewe. Kama kuna kitu, ni maana nilishasema lakini niseme tena, kama kuna kitu unasikia ndani yako kinachemka, ni kama unasikia kukifanyia kazi, kila baada ya muda kinakuja kinakuja kinakuja. Elewa hilo ndio kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na kama ndio kusudi la Mungu kwenye maisha yako, jitahidi sana upate kuliishi, kwa sababu hayo ndiyo maisha yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa vizuri? Yaani ni muhimu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua kwamba kusudi la Mungu limeunganishwa na maisha yako. So unapolikimbia unayakimbia maisha yako wewe mwenyewe. Unajaribu kuyakimbia maisha yako. Acha tukasome kwenye kitabu cha Yona. Najua unafahamu sana hii. Tukasome kitabu cha Yona, mtu mmoja ambaye ni nabii, mtumishi wa Bwana huyu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho alikifanya cha ajabu sana hapa. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Ninajiuliza, huyu mtumishi wa Mungu sijui aliwaza nini? Yaani ni kama alifikiri Mungu ni kama balozi wa nyumba kumi. Yaani alidhani Mungu ni kama mwenyekiti wa kitongoji. Si alifikiria nini? Kwa sababu yani Mungu anamwambia, anampa ujumbe. Jamani, Mungu sio kama diwani. Mungu sio kama waziri mkuu. Mungu sio kama rais, kwamba ukijificha kwenye pango fulani atatumia muda kukupata. Mungu anakuona, anaona mpaka seli zako za damu, anajua ni ngapi, anajua ziko CD4 zako ziko ngapi, anajua idadi ya nywele kwenye kichwa chako na mwilini mwako mote, anajua. Anajua Anajua kila kitu, anajua kiasi cha damu kilichoko ndani yako, anajua kila kitu, anajua. Alafu eti unakimbia, unajiepusha na uso wa Bwana. Unatoka, umeitwa Dar es Salaam, unatoka Dar es Salaam unahamia Lindi. Ai, unahamia Lindi, ehe. Unadhani ukienda Lindi Mungu ndo akuoni? Sasa ni muhimu sana ukajua, maana yaani watu fulani, mtu mmoja aliniambia mimi nimeamua kuhama kanisa nilipokuwa naabudu. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu nimeona kuna dalili ya utumishi. Ah, ambapo kwa hiyo umekimbia eh. Asema mimi bwana na mambo ya utumishi hatupatani kabisa, kwa sababu nilishawahi kupata shida, si maumivu, si niliumizwaga na watu kwenye habari hiyo hiyo ya utumishi. Nilimwacha kwanza, nikamwambia hapana, hiyo haikimbiwagi. Kaambia hiyo haikimbiwagi, kama ni wewe ni wewe. Na nikuambie, kama kuna mahali umekimbia kwa sababu ya kitu kinachoitwa utumishi, umepotea, umepoteza muda. Nenda rudi miguuni pa Bwana, kaombe rehema, maana umeyakimbia maisha yako mwenyewe. Yesu na atusaidie sana. So, na unapoingia kwenye huduma, ngoja niseme hii, unapoingia kwenye huduma, acha kufikiri kuhusu faida inayopatikana kwenye utumishi. Yaani unapoingia kwenye huduma, acha kufikiri faida. Wewe fikiri kuhusu hasara, fikiri kuhusu wewe kutumia vyako kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Wacha kufikiri kuhusu kupata kutokana na huduma. Wacha kufikiri kuhusu hiyo. Yaani ikipatikana okay, haijapatikana songa na mbele, endelea kutumika. Sasa watu wengi wanaingia kwenye huduma wakiwa wamewaza hela. Ukiingia kwenye huduma umewaza hela, ushapishana na Mungu wiki iliyopita. Achana na hiyo habari ya utumishi, huwezi. Narudia tena, unapoingia kwenye huduma unawaza kuhusu kupata hela, umepishana na Mungu wiki iliyopita, achana na hiyo kazi, achana na hiyo habari. Alafu pia kitu kingine ni muhimu sana ukashika. Mara nyingine huwa tunasikia kutumikia Mungu, lakini tunaangalia majority. Majority wengi wanasema nini au wengi wananiambiaje? Jamani, kwenye utumishi hakuhitaji kura ya mwanadamu. Kwenye kumtumikia Mungu hakuhitaji kabisa kura ya mtu. Kwenye kumtumikia Mungu hakuhitaji hiyo biashara. Kwenye kumtumikia Mungu kunahitaji kumsikia Mungu na kufanya alichosema, full stop. Basi hakuna mengine. Vinginevyo Mungu atakuletea washauri wazuri, basi watakaokupa namna ya uongozi, sio vinginevyo. Wao watakupa namna ya uongozi, sio namna ya kumtumikia Mungu. Yesu na atusaidie sana. Kwa hiyo unapoingia kwenye huduma hata kufikiri kuhusu faida. Ukiingia ukiwa unafikiri kuhusu faida, ndio ile unajikuta unafika mahali unaanza sasa kuwadanganya watu. Mpaka mtu mmoja akawa anasema, na hii niseme, hii ni mbaya sana. Narudia, naomba nisisitize, hii ni mbaya sana. Mtu anakuambia, yes, I want to prophesy. Ha? You want to prophesy? Who are you? Ha? Who are you? You want to prophesy? Who are you? Who are you? The only one who carries the prophecy is the Holy Spirit only, not you. Not you. Shame on you, brother. Kabisa, aibu yako. Eti nataka nitoe unabii, nataka nitabiri. Unataka utabiri? Wewe umekuwa mganga wa kienyeji wewe. Wewe unabashiri, huo ni ubashiri, sio unabii. Nisikilizeni. Unabii. Siko leo nazungumza haya mambo. Unabii ni sauti ya Mungu, ni ujumbe wa Mungu unaopitia kwa mwanadamu fulani. Ni ujumbe wa Mungu unaopitia kwa mwanadamu fulani, na inawezekana unazungumza kuhusu habari zijazo au inafunua tatizo lililo au kitu kilichotengeneza tatizo, tukio lililotengeneza tatizo mtu alilonalo, kwa anapaswa kurekebisha wapi? Kwa hiyo unabii unaweza kuwa unahusu siku zijazo ama zilizopita, kwa sababu kuna mtu anapaswa kupona mahali fulani. Yesu na atusaidie. Sasa mtu anakuambia kabisa, I want to prophesy. Who are you? The only prophet is the Holy Spirit. You are just a microphone. So shika adabu yako vizuri katika jina la Yesu. Ndio, shika adabu yako vizuri. Yani, if you want to prophesy, go out of the church. Go out of the church and build your heart there. Tengeneza kibanda yako pale, na hiyo kibanda unatengeneza pale, weka mavitambaa vitambaa na irizi uweke mle, maana wewe ni mganga wa kienyeji wa kawaida kabisa, wewe ni mchawi wa kawaida. Nobody to prophesy except the Holy Spirit.
Sasa mtu anakuambia I want to prophesy, yuko normal kabisa, akili zake ziko zinafanya kazi kawaida kabisa, mpaka na simu yake ya kwenda zako. Kuna hiyo biashara. Ni mtu akisema kuambia I want to prophesy now, ondoka hapo kanisani, kimbia, hapa kuna shetani, hakuna Mungu hapo. Wakati unabii unakujaga, akili za wanadamu zinalala, zinatulia kwanza kidogo. Na Mungu anazungumza katika hali hiyo akiwa amekamata, ameteka fahamu za mtu kwa namna ambayo huyo mtu hawezi fanyaga hiyo kitu tena siku nyingine. Akiwa na akili zake timamu hawezi fanya hivyo. Yesu na atusaidie sana. Acha nikupe ushuhuda. 2019 nilienda mahali panaitwa Handeni. Nikawa na huduma pale. Nilikuwa pale kwenye ile huduma, ile siku ilikuwa ni seminar ya Christmas. Siku ile tunamaliza. Siku ile tunamaliza. Ilikuwa ya ajabu sana. Ilikuwa ya ajabu sana. Na naweza kukiri kwamba pengine sijui nisemeje, si nielezee, yani pengine sijui, yani nashindwa kuielezea. It was prophetic. Ya ajabu sana. Mungu alikuwa anazungumza kuhusu maisha ya mtu personal. Anazungumza, anampa ujumbe hapo, na ndivyo inavyotokea. Yesu na atusaidie sana. Ilikuwa ajabu sana. Ni kitu ambacho ungeniambia saa hii nifanye, siwezi kabisa. Siwezi. Siwezi. Lakini Mungu alizungumza. Mungu akarudishia watu maisha ambayo ilikuwa wafe. Mungu akarudishia na akaongezea miaka wanaishi mpaka leo. Yesu na atusaidie sana. Kitu ambacho ungeniambia nikizungumza nikiwa kawaida niko normal, siwezi kabisa. Haiwezekani. So ni muhimu sana ukashika, brother. Muhimu sana ukashika. So mtu anapokuambia I want to prophesy, we ondoka hapo, wachana na hiyo mchawi. Enda kwa nyumba yako tu, kalale. Achana na hiyo biashara. Yeye anataka, yani ni kwamba yeye ndiye anataka sasa kuprophesy, yeye ndiye anataka kutoa unabii, yeye ndiye anataka sasa kutabiri, yeye ndiye anataka, yeye ndiye anataka. Jamani yeye, unabii unaletwaga na anayetaka ambaye ni Roho Mtakatifu, sio kutaka kwa mtu. So if somebody tells you I want to prophesy now, go out of that house, go to the temple, go home. Atusaidie Mwokozi Yesu, Bwana mwamba, Mwokozi na nguvu zetu, katika jina la Yesu. Our Father in heaven, we thank you for this time again, our Father. And we glorify your holy name, the wonderful name. Hallelujah. Every time, our Father, you're so wonderful. Our Father, yes. Hallelujah, hallelujah. Tunashangazwa na matendo yako kila muda. Hallelujah, hallelujah. Tunakushangaa Yesu, namna unavyofanya kazi yako mwenyewe, namna unavyotenda e Bwana. Baba, tunashangaa hii inakuwaje hii? Yesu asante. Hii inakuwaje? Ni wewe peke yako Bwana unayestahili. Haleluya. Utukufu, sifa na heshima ni vya kwako, sio jana wala juzi wala wiki iliyopita. No, forever and ever. Haleluya. Wewe pekee unastahili. Wewe pekee umeinuliwa juu. Wewe pekee umetukuka sana. Oh, Yesu Mwokozi. Yesu Mwokozi unastahili. Yesu Mwokozi unastahili. Bwana, asubuhi ya leo tunakutukuza tena, tunakusifu. Tunasema asante kwa matendo yako ya makuu ya ajabu, ya kutisha mno. Wewe ni wa ajabu. Kristo Bwana, mwamba wetu, nguvu zetu, tunakutukuza wakati huu. Tunakuinua e Bwana. Father, we glorify your holy name. We lift up your name this morning. Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Baba, tunaomba neema yako tena Bwana katika wakati huu. Fahamu kwamba na uwe pamoja nasi Mungu wetu na Baba yetu. Ukawe pamoja nasi e Bwana mabwana. Mungu mtakatifu, ukaendelea kututengeneza utakavyo Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Brother, omba, omba, omba katika jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu. My sister, omba. Baba, tunakuomba neema yako tena Bwana katika asubuhi ya leo. Neema yako Bwana na uweza wako Bwana na nguvu zako Bwana zikaendelea kuwa katikati yetu, mfalme wa amani, kwa namna ya pekee na ya ajabu sana. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Bwana mabwana, Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, mwenye nguvu, mamlaka na uweza, Bwana Baba, tunakuomba Mungu mtakatifu, tunakusihi Bwana, neema yako na iwe juu yetu tena. Roho Mtakatifu wa Bwana, speak to everybody again in the name of Jesus. Naomba Bwana ukaseme na ndani ya moyo wa mtu mmoja mmoja saa hiyo Bwana, namna ya kuomba kwa jina la Yesu. Baba, tunakusihi ukatufanyia matengenezo, tunataka kwa kile ambacho ulikitaka Bwana. Baba, kiu yetu tunahitaji letu ni wewe Yesu Mwokozi. Bwana, kiu yetu tunahitaji letu ni wewe mfalme wa amani, kwamba Bwana ukafanye makao yako ndani yetu. Bwana, uwepo wako na nguvu zako mfalme, neema yako na uwepo wako Bwana, utukufu wako ukatembee na sisi Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunakuhitaji wewe sana, tunahitaji sana Bwana mkono wako ulio hodari wenye nguvu na mamlaka. Bwana, tunakusihi Mungu mtakatifu kae pamoja nasi Bwana. Oh, kwa